Msikilizaji wa kwangu na ile ambayo inafuatizia bwana, wakati ambapo ilikuwa yani zile enzi bwana, unakutana bwana na mama ameandaa pale, tuseme kwa mfano kama ni ugali bwana, ulikuwa unaandaliwa pale. Sasa unajua, alafu familia mko watu 15 bwana, 15 pale bwana, watoto wale wa jirani pia walikuja ama washangazi pia waliwatembelea. Sasa watu 15, alafu mamia ameandaa ugali bwana, sahani ni moja ile kubwa ameweka pale, wakati wanapeana kila mmoja mboga bwana, wewe unachukua za kwako, yule anachukua za kwako bwana, za kwake anachukua. Alafu kabla hawajasema tuende bwana, kabla hawajasema hawajaidhinisha kwamba tuende, unaona yule jamaa ambaye alikuwa tayari kwa sababu anajua hapa ni kunyanyaswa, anasonga karibu na taa bwana. Anasongea karibu na taa bwana, akijipanga. Wakati wanasema haya watu waanze kukula, alafu jamaa unasikia anachukua taa, anapuliza tu polepole. Taa inazima bwana. Taa inapozima hivi bwana, nakwambia wale ambao walikuwa na uwezo, anakata ugali saizi ambayo anajua hii bwana, hata ikiwaka mimi nitakuwa nimekula bwana. Wewe unakumbuka kweli bwana? Alafu wale ambao walikuwa na mkono kubwa bwana, kuna watu bwana, si ya kwamba eti bwana nawasema sana, lakini walibarikiwa bwana. Kuna watu walikuwa na mkono bwana saizi ya matofali, alafu ndo ile ugali wenyewe bwana uko saizi ya hiyo matofali bwana. Sasa mtu akiingiza anakata tu mara moja, amemalizana na ugali bwana. Sasa wale ambao tulikuwa na mikono midogo bwana, sisi ndo wale wadogo bwana, miaka ni 6 na 50 cents na nusu bwana. Yaani unang'ang'ana bwana ukate, we unakata mara moja, huyu jamaa amekata mara moja lakini amekata mara 10 bwana. Sasa aiki nakwambia watu waliumia hii dunia. We unakumbuka nini pia msikilizaji, katika inaitwa ni Trend Thursday leo hii, ikiwa tunakumbushana masuala haya, alafu unakumbuka ilikuwa wakati ambapo kama nyinyi ni watoto wadogo bwana, mko pale kanisani bwana, hapo kwenye harusi bwana, alafu ndo wanaleta pale, tuseme kwa mfano kama ni maharagwe yamewekwa na mchele pale, sasa ndo imepikwa ikawa ni wali. Alafu wanachanganya pale bwana kila kitu, wanachukua besheni moja bwana, alafu wanaambia watoto 20 njoo hapa, mnakaa chini, mnaambiwa haya anza. Wanakwenda pale wanasanya tena watoto wengine 20 kwa besheni nyingine pia, wanasema haya sanya hapa tuendelee. We unakumbuka bwana. Alafu watu walikuwa wanakula bila kijiko bwana, na sikuwahi sikia kwamba sijui fulani amepata typhoid, na hata kunawa ilikuwa ni tabu. Sasa utanawa saa ngapi wakati ambapo wamesema watoto ingia hapa bwana? Tulikuwa tunaingia na fujo yote bwana. Mwenye alikuwa pia na uwezo wa kuchota sana na kukula sana speed ndo angefaulu hiyo maisha bwana. Lakini sasa hivi unapata ndo hawa, dunia ni ya vijiko, watoto ni wa vijiko, lakini wacha ni confirm wanasemaje. Radio Safari Kenya.
Mariki,
Yes, yes baba.
inakuwaje?
Iko fresh sana, karibu sana.
Aruba.
Naam, karibu sana.
Nakusikiliza.
Naam.
Mambo ya zamani bwana, si sawa na sasa hivi.
Si sawa kabisa eh?
Vitu vilichange kabisa, vilibadilika.
Yaani bwana ilikuwa mimi nakumtu hapo kwa ugali bwana. Mko 10 na kitu bwana, alafu jamaa unapata mwenye mkono kubwa ndo anawanyanyasa, lakini tuliumia bwana.
Bwana, mtu wangu, kulikuwa msimu wa Krismasi, kila nyumba imechorwa maua bwana.
Yes. Aki nakwambia.
Ni haramu imemarwa vizuri, imechorwa hiyo tree hiyo, sijui ni nursery ni inaitwa Christmas tree ama ni nini.
Kabisa, kila kitu kimeundwa vizuri.
Bwana, imetengenezwa kwa njia maridadi sana bwana.
Ehe.
Alafu hapo kulikuwa kunapokezana familia vinakuja vinakutana mahali moja, kuna ile kuimba, kusherekea, unaona?
Yaani ehe.
Life ilikuwa chini. Alafu nakumbuka wazazi walikuwa wanatupeleka kanisa ya Katoliki, tulikuwa nakumbuka sakramenti bwana, ulikuwa lazima bwana, tulikuwa yani lazima tuende.
Yaani ilikuwa ni lazima
Wewe yani ulikuwa Catholic bwana, wanapenda sana yani, walikuwa wanasemanga kila Jumapili hiyo mzimu lazima tuende tupokee hiyo sakramenti.
sana.
Ilikuwa tunaandamana kanisa moja kwa moja, hata kama hujaokoka uende upokee hiyo sakramenti bwana.
Ehe. Upate baraka.
Kabisa.
Nakwambia kumbe.
Sawa bwana, kike.
Asante sana PK kutoka pande za Arba pia anategea bwana. Wewe unakumbuka nini bwana? Unajua inakumbusha bwana. Kuna watu waliumia bwana. Lakini kando na kuumia bwana, ilikuwa inapendeza sana. Leo hii ndo nakukwambia kwamba hata kama maisha ni mazuri, hata kama wewe unafurahia, Lakini leo kuna kuumia kushinda hapo nyuma bwana. Hapo nyuma hakuna kuumia bwana. Nyinyi mungekula tu chakula, wangetupa pale mahindi kwenye sakafu, mungeokota mkule, lakini mko sawa. Lakini siku hizi bwana wanakula mpaka hata imeanguka kwa meza ile ambayo ni safi, unakula tena unaambiwa ona ndio hiyo sasa magonjwa yako bwana. Sasa kumbuka kwamba kumbe pale ambapo tunajikumbusha, pale ambapo tumetoka hata ndo pazuri kushinda sasa, au vipi msikilizaji? Na yule ambaye unafuatizia jamaa.